Akhuya Aziz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Akhi, vipi hali yako?
Vipi hali? Mzima?
Mzima?
Tayyib.
Salama?
Barakallahu fikum.
Sheikh wangu, leo umetuandalia kitu gani hapa?
Amin. Kabla hajazungumzia haya, kwanza nikupongeze wewe na wapendwa watazamaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah wajalie waifunge kama anavyoridhia na wasimame qiyam kama anavyopenda, lakini pia watakabalie iwe hii Ramadhani sababu ya kuingia peponi.
Amin. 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 Allahumma amin. Allahumma amin kwa sote ya Rabbi.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona leo kuna mambo tofauti kabisa Sheikh Abdulaziz.
Allahumma amin. Hey wallah.
Naam, lakini pamoja na haya tunasema tutapata juisi tamu, lakini mawaidha yalikuwa matamu zaidi inshallah taala.
Naam. Biidhnillah subhanahu.
Leo mada tuliyoandaa Sheikh Abdulaziz.
Naam.
Naam.
Mada yetu leo
Ndio.
kuna watu watatu shekhe wanaifunga.
Ambao
Kuna asaim asaim, na kuna saim almuftir, na kuna almuftir asaim.
Allahu akbar. Hapa labda unawakusudia nani akhi Abdulaziz, yani aina tatu za watu ambao wanafunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Kabisa.
Wa kwanza umesema as-saim as-saim, yule anayefunga na akafunga, na yule ambaye as-saim al-muftir, aliyefunga na akafungua au akafuturu, na yuko yule ambaye hajafunga lakini kafunga.
Asaim asaim na akafunga. Naam. Na akafungua. Lakini kafunga.
Naam, hawa tuzungumzaje akhi Abdulaziz?
Naam.
Kwanza kabisa tuone kuna mambo gani hapa.
Mahanjumati shekhe haya.
Naam, naam. Leo tuna
Mashaallah. Unatuandalia kitu gani shekhe?
juisi leo tuseme kama tutasema basi itakuwa ni juisi ya passion kwa mengo.
Naam. Passion kwa mengo.
Na kwa mengo, passion na mengo.
Allahu akbar.
Kama unavyoona hapa tayari tumeshaitia passion ndani ya jagi ikiwa tayari kusagwa, lakini pia nitaongeza kidogo bungo.
Naam. Iko tayari hiyo. Naam. Bungo tamu shekhe.
Mr. Bungo yupo pale.
Mr. Bungo tamu shekhe.
Passion na bungo na yani utamu fulani, ladha fulani ya kipekee kabisa.
Naam. Inaleta uchungu fulani. Test nyingine.
Kama hujajaribu mtazamaji, hebu ujaribu.
Naam.
Ya kwanza kabisa akhi Abdulaziz, tunayo jagi ambayo tayari tumeshachanganya maji na passion.
Naam. Na passion.
Labda tungeanza kusaga kidogo hii tukiwa tunaendelea mawaidha yetu.
Hiyo unaisaga kidogo.
Tunasaga kidogo hii.
Safi kabisa.
Naam.
Mzee shekhe, unaniambia kuna ile mada yetu as-saim as-saim
Naam. Ipo tayari. Naam. Ndio. Kwanza huyu aliyefunga na akafunga.
akafunga.
Huyu ni yule ambaye akhi Abdulaziz anakuwa amefunga kidhahiri kwamba amefunga, amefungisha mdomo kula na kunywa, lakini pia amezingatia saumu nyingine ambayo watu wengi sana hawazingatii, saumu ya viungo.
Naam. Eh wallah. Naam. Ili hiya Allahu akbar.
Allah kafunga tumbo kula na kunywa, lakini pia kafungisha viungo vyake.
Aha. Naam.
Mkono haupapasi, haugusi, haupokei, haupigi chochote kilichokuwa haramu.
Haramu, subhanallah.
Macho yake yamefungwa saumu ya macho.
Naam. Kisitara
Na anayastiri yasione chochote ambacho.
yasiyo halali.
Naam. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hili kiungo cha macho kinaweza kufunga hivi Sheikh Abdulaziz.
Kiungo cha macho.
Naam.
Kiungo cha macho shekhe, cha kwanza kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ile ghudhu albasar.
Naam.
Kila kitu unakuwa kile kwa sio cha halali chako usikitizame.
Naam. Ndio, ndio.
Cha kwanza tuseme kama umetoka nje. Sana sana itakuwa ndio hivyo.
Ndio. Naam.
Umetoka nje, yule kuna mwanamke kule hajavaa vizuri tuseme, hautatizama.
Ndio, ndio. Naam.
Ukiwa umetizama by mistake pale pale unashusha macho.
Shusha nani? Fa inna al-ula lak wal thaniyatu alayka.
Ay wallah, ya kwanza ya kwako, la pili si la kwako.
La kwanza dhambi. Naam.
Naam.
Hapa kidogo tutachuja kwa Abdulaziz, tunachuja passion baada ya kama unavyoona Abdulaziz, machicha ya passion kidogo yanakuwa tumeya
Unachuja eh? Mashaallah. Hiyo tayari kumbe hapo. Ya passion. Kwa hiyo unakuwa hayapati kuingia kwenye koo.
na hakuleti kozi au kukohoa.
Au kukohoa wallah.
Na pamoja na wengine wasema ikiwa test fulani na faida yake zingine za kiafya, lakini juisi yetu ya leo bila machicha ya passion, mpendwa mtazamaji.
Ina testi fulani shekhe. Faida nyingi, faida nyingi. Kwa yule aliyofunga atakuja kupata tabu baadaye.
Naam, sija kapata kilungulia.
Imamu wetu anatusalisha asipate tabu.
Naam, sawa sawa, tarawih bila tabu yoyote.
Hiyo naam.
Kwa hiyo hii ipo tayari.
Ipo tayari hiyo.
Kwa hiyo kwanza asaim asaim.
Asaim asaim. Sasa tumesema kuhusu macho.
Ndio.
Pia pamoja na macho Akhu Abdulaziz ameyafungisha kuona misalsalat, mafilamu na usanii ambao unakuja katika mwezi wa Ramadhani.
Wallah. Kwa wingi Sheikh.
Allahu akbar. Sasa hivi watu wa dunia utakuta wanatangaza matangazo yao mengi ya misalsal, na ukiona zile bromo tunaziita kwa Abdulaziz, kwa wale ambao wanashughulika katika masuala ya TV wanajua maana ya bromo, wanachagua matukio ambayo yanavutia zaidi katika filamu hizo ili mtazamaji aseme aima nitaona au nitaona.
Naam. Naam. Au nitaona
Anasahau maskini huyu kama anajaribia saumu yake katika mwezi mtukufu wa kufunga saumu ya macho, masikio vile vile saumu yake Akhu Abdulaziz anayafungisha
macho. Naam. Wallah. Usisikie yoyote aliyokuwa si hayatakiwi kusikiliza.
kama mziki,
Shekhe, kuna muziki, kuna laghu,
usengenyaji,
kuna ndio hiyo laghu, ndio hiyo laghu, maana upuzi.
Allahu maneno upuzi, na kuna usengenyaji, kuna uongo, kuna utapeli, kutapeli kwa nini?
Naam, yalikuwa hayana faida. Naam, kwa ulimi huo
Kwa hiyo ameacha kusikia mambo yote haya watapeli na utapeli wao.
kusikia. Naam. Naam. Halafu sasa saumu ya ulimi
Saumu muhimu sana hii saumu sana.
kubwa.
Naam,
Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kitu gani? Anaambia Muadh.
anaambia ya Muadh, amsik alaika hadha, ushike huu, udhibiti huu, basi utaongoka.
Naam.
Na katika moja hadithi, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna, atakayenipa dhamana mi Muhammad
Allahu akbar. Wa fakhidhihi. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
akalinda ulimi wake na utupu wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamdhamini, mtume anamdhamania pepo huyo mtu.
Naam. Naam. Ndugu yangu, zingatia hapo.
Naam, ndio. Hapa Sheikh Abdulaziz, tutakosha kidogo jagi letu kwa sababu impata machicha ya passion, talikosha kidogo jagi letu.
Naam Sheikh. Sasa hapa tutakosha kidogo jage. Naam, basi tosha.
Naam, isuze kidogo. Naam, naam. Bismillah. Juu chini. Naam. Lakini pia kuna saumu ya utupu shekhi.
Tulia. Naam.
Maana kuna baadhi ya watu wana vimada vyao wakati wa mwezi wa Ramadhani. Sasa safi kabisa, mambo mazuri. Akhui Abdul Aziz, tumesema
Sasa umesema unataka kutia Mr. Bungo au Mr.
tutamrudisha, tutamtia kwanza, hapana,
Bungo, Mr.
tutie kwanza maji, alafu mleta Mr.
Maji. Haya.
Bongo na pia tumsage. Tamu ya akhi.
Sheikh tena kwa vile anavyoonyesha hatari kabisa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hatari sana, hatari sana. Allahu akbar. Kwa hiyo tamsaga Mr. nani? Mr.
Bungo.
Bungo vile vile.
Mashallah, blender mashallah hiyo.
Naam.
Blender kazi yake bulbul.
Naam.
Saga saga kila kitu.
Yes. Pia na huyu Akhi Abdulaziz.
Mambo yake tayari.
Mambo mazuri, mambo mazuri kabisa Akhi Abdulaziz. Twende hapa sasa hivi. Tunasema tunachuja pia Mr. Bungo tukumtia katika nini? Pamoja na shike manake mkono wangu wa kushoto kidogo, nisaidie kwa dua.
Kichujio. Kusaidia.
Kwa hiyo kuna somo ya utupu.
Allahu akbar. Mungu akujalie wepesi.
Kuna wale ambao Akhi Abdulaziz wao wanakuwa na vimada vyao mwaka mzima, eti mwezi wa Ramadhani wanavipa ijaza, likizo, na wengine wanakusudia sasa kuleta kimada ndani ili asema aje kunipikia iftari.
Anavipa ijaza. La ilaha illa
Inna lillahi, huyo amtilie iftari, maskini maskini, pole.
Allah. Wa inna ilayhi raji'un. Anamleta ndani kwa ajili ya mpike iftari. La hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Subhanallah al-azim.
Kwa hivyo hawa pia wapo hapo Abdulaziz.
Subhanallah. Sasa shekhi, hapo inatakiwa mtu kwanza mwezi wa Ramadhani anaianzia kivipi?
Naam, aanze kuulea moyo kuanzia sasa hivi, moyo kuanzia sasa hivi Sheikh Abdulaziz, kwa sababu moyo ndio kila kitu, ndio engine.
Kulea kuanzia sasa hivi. Kwa nini? Allahu akbar. Allahu akbar.
Mtume anasema katika mwili kuna kinyama, kikiwa sawa basi kila kitu kitakuwa sawa, kikifisidika basi kila kitu kinafisidika.
Naam.
Ala wa hiya alqalb, ni moyo Sheikh.
Ay wallah, wala wa hiya alqalb.
Kwa hiyo ni engine.
Sasa hii engine shekhe, si inaathirika na vitu vitatu?
Naam. Vitu gani Sheikh?
Naam. Hii engine inaathirika na macho, hivyo hivyo inaathirika na masikio, na hivyo hivyo inaathirika na mdomo.
Ndio. Na ina maana hivyo ndio vinavyoingiza vitu katika moyo, ndio njia ya kupitisha mambo moyoni.
Vinavyoingiza njia ya kupitisha mambo moyoni.
Na
Mtu akifunga kwa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafunga vitu vitatu hivi, kwa hiyo kashafunga njia
ndio. Na ya.
kwenda moyoni, vitu vilokuwa havitakiwi kuingia, na hapo hapo kashajitengenezea njia ya nuru, au sio?
Na kuingia. Na ndio. Ndio, ndio, ndio. Na huyu tumweke wapi Abdulaziz?
Allahu akbar.
Tumweka hapa, kisha tutamkosha huyu jagi Sasa hiyo ni moja.
Hapo
Huyu tukimwona Sheikh Abdulaziz amefunga na akafunga, amefunga kula na kunywa, lakini amezingatia viungo vyake vikawa viko sambamba na amri ya Allah.
Naam.
Tumeelewa kwamba kuna saumu ya tumbo na saumu ya viungo vyote.
Ya viungo.
Umemzungumzia vile vile as-saim athani, mfungaji wa pili, as-saim al-muftir, anaonesha kwamba amefunga kidhahiri, lakini yeye mwenyewe vile vile ameachana kula na kunywa, hali hanywi kama wafungaji, lakini maskini huyu hajafungisha viungo, anatapeli,
Mfungaji wa pili alikuwa kafunga amuftir. Naam. Na kunywa. Naam. Naam.
anasengenya, ana kula riba na analisha riba.
La la la.
Amedhania kwamba saumu ni kufunga kula na kunywa tu.
Tu.
Huyu mtu Abdulaziz, kwa taarifa, zimefanana siku zake za nje ya Ramadhani na zile ambazo ndani ya Ramadhani.
Allahu akbar. Ya Ramadhani
Kitu tofauti peke yake ya kwamba ndani ya Ramadhani ameacha kula, hajafunga.
kafunga. Ndo kafunga kinywa. Kafunga kinywa.
Ameacha kula na kunywa tu.
Na kunywa tu.
Labda tukisafisha tutaendelea inshallah.
Bora kidogo.
Hapa tunazo embe zipo tayari kabisa na kuendelea na shughuli yetu hii. Lakini pia Akhu Abdulaziz, hebu tumjaze barafu, tumjaze barafu.
Mr. Ice.
Mr. Ice, Mr. Barafu. Naam. Imetosha, imetosha kwa leo.
Tosha?
Barafu lazima, mpendwa mtazamaji. Shamtia hapa.
Sasa shekhe, unajua hii sitakuwa kama kuna uchungu fulani vile.
Naam. Naam. Uchachu.
Inatakiwa utie sukari.
Nani? Sukari yetu sisi ni sio sukari, ni tende Sheikh.
Allahu akbar.
Mlete Mr. Tende pale.
Yes.
Tende hizi, tende khalas.
Mr. Tende.
Tende za khalas hizi.
Khalas tena zinakuwa zina sukari safi kabisa.
Sana sana. Basi wewe ukitaka afya shekhe, usitumie katika juisi zako sukari, na kama itakubidi utumie sukari, basi tumia sukari ambazo ni brown.
Naam. Naam.
Nafikiri labda hii itatosha.
Sorry, tosha nadhani tosha.
Labda hapo Abdulaziz tutatia juisi yetu ya bungo na Mr.
Insha Allah. Naam. Unaitia juice tena. Passion.
Passion. Ni juice yami kabisa akhui Abdullah.
Yam yam. Mimi kwa hapa mimi mwenyewe na meza mate Sheikh.
Usishibe. Utaipata fresh inshallah. Lakini pia tungemsuuza huyu Mr. lakini hana neno.
Tayari?
Huyu Mr.
Tayari.
Mfuniko kidogo Abdulaziz anatakiwa apate maji kidogo, sije ya machicha yaka tuharibia juisi yetu.
Niko. Nipe, nipe. Kidogo hapa. Yes.
Mtazamaji akaona da. Mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Naam, naam, naam. Lakini pia Akhu Abdulaziz, juisi yetu haitokuwa tamu mpaka tuitie Mr.
Naam. Tafadhali Sheikh.
Mengo, Mr.
Mr. Mengo.
Embe ambaye ndio huyu hapa akhui tumeshamkatakata yupo tayari. Tutamtia Mr. Mengo akhui Abdulaziz. Usitie kokwa tu.
Ah.
Hawa ni kina
Koko la utamu wake Sheikh.
Mengo, Embe.
La kulitafuna.
Ona kama tumesema
Na Mr. Bungo.
hapa mambo nitakuwa chezi kidogo, utazila baadaye.
Basi hizi nitazionja onja.
Naona kama zimezimata.
Sheikh.
Allahu akbar.
Mashaallah. Yalla bismillah.
Lakini baada hapo Sheikh Abdulaziz tungepata japo kipande cha tangawizi.
Tangawizi.
Tangawizi ni vizuri sana, angalau kadogo katafanya tosha kabisa.
Tosha. Tangawizi.
Lakini pia Sheikh Abdulaziz tunasema tunatia ndimu kama mbili hivi.
Unataka kutia
Allahu akbar Sheikh Abdulaziz.
Babu nikukatie Sheikh.
Mr. Basi katakata kwenye sehemu ya
Unataka kuzitia zote ndimu au nikumenyee?
hapa, ni kata, sio kumenya, kata. Wewe si fundi wa mambo bana, unaniuliza mimi?
Ah, Sheikh.
Wewe kata, mimi nakamua.
Safi kabisa.
Naam, naam.
Mbili.
Mbili tu zinatosha. Nitakupa ile ladha fulani fulani. Safi kabisa, safi kabisa akhui Abdul Aziz. Unaweza kusaidia kukamua.
Mashaallah.
Bismillah.
Safi kabisa Sheikh.
Naam. Twende Sheikh. Kasban lilwaqt. Sasa kuna yule mfungaji wa tatu Sheikh.
Watatu.
Tumesema huyu wa pili ya kwamba yeye maskini anadhania kwamba amefunga, kumbe hajafunga.
Naam.
Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyami illa at-ta'ab wan-nasab.
Hajafunga. Sallallahu alayhi wasallam. Laysa lahu illa as-ju' wal 'atash. La ilaha illa Allah.
Wafungaji wangapi ambao hawaambulii katika saumu yao isipokuwa njaa na kiu, na wanaosimama wangapi qiyamul layl hawaambulii katika qiyamu yao isipokuwa tabu na machofu.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla huyu wa pili maskini amedhania kwamba saumu kwa Abdulaziz ni kufunga kinywa tu, anaasi usiku na mchana. Huenda akawa na kimada kama ulivyosema, katika nyumba yake.
La ilaha illallah.
Twende katika saim thalith.
Mfungaji watatu,
Aiwa, al-muftir as-saim, yule ambaye
almuftir as-saim. Naam. Kafuturu, hajafunga.
hajafunga lakini kafunga.
Naam, lakini kafunga. Hey wallah.
Yeye kidhahiri amezuiliwa, habasahu habis au manaahu mani', amezuiliwa na kizuizi ambacho kimemwacha yeye asifunge saumu, labda maradhi, labda safari ambayo ina machofu, labda dharura ambazo zimempelekea kuacha kufunga, labda maadui ukifunga, kama ndugu zetu kwa Igor katika nchi ya China, wale wanalazimishwa kula, Sheikh ayana, ina maana ukifunga unahatarisha maisha yako.
Hey wallah. Mani asifunge somo. Naam. Naam. China. Maskini. Subhanallah. Maisha yako.
Kwa hivyo inabidi afanye nini? Asifunge kililahi.
Asifunge. Ewa. Lakini kinafsi
Sasa nakuja katika hiyo.
naam.
Huyu tunamuona kidhahiri anakula na anakunywa pamoja na wanaokula na kunywa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala amefunga vipi, Sheikh?
Na anakunywa. Naam. Kivipi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya muumini kuliko amali yake, kuliko matendo yake.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Khairun min amali. Hey wallah, ni khairi. Hey wallah. Naam.
Sasa huyu kama atakuwa ni mkweli kweli kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mimi ningekuwa analia usiku analia, ya Rabbi, ningekuwa mimi sio dharura iliyofika, ningefunga pamoja na wanaofunga, ningetoa.
Jalla jalaluhu. Naam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatazama.
Anaona ay ya'lamillahu fi qulubikum khaira, Mwenyezi Mungu akijua katika nyoyo zenu kama kuna khairi atakulipeni khairi.
Hey wallah. Yu'tikum khaira. Anakupa khairi. Naam.
Sasa huyu ni mkweli katika kumlilia Allah, mkweli katika yale machozi anayotoa kwa ajili ya Allah.
Moyo wake. Naam.
Rabbi, ningekuwa na afya ningefunga na wafungaji, ningetoa na watoaji, ningesali qiyam pamoja na wanao sali.
Wanasali.
Sasa huyu kidhahiri, akhi Abdulaziz, hajafunga, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi wa shahada, amemuona ukweli wake, anamwandikia, anamrudisha katika wale wa kwanza, kafunga na kafunga.
Hajafunga lakini kafunga. Jalla jalaluhu. Jalla jalaluhu, jalla jalaluhu. Eh wallah, eh wallah. Allahu akbar.
Naam.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu yeye alikuwa ni yake wani afunge na afungishe viungo.
Nia yake awe amefunga. Eh wallah, eh wallah.
Naam. Sasa hapa,
Pamoja na wale wagonjwa hivyo hivyo.
naam, bila shaka ni mgonjwa vile vile, yuko hospitali amelazwa, ana akili zake timamu, aweke nia kwamba mimi ningekuwa na afya yangu ningefunga pamoja na wafungaji.
Naam. Shekhi, hapo inakuja suala moja
Naam. Kabla hujasage.
kabla hujasaga, au unaweza ukasaga, unaweza ukasaga.
Naam. Naam. Labda kidogo tuone mambo yanaendaje. Naam.
Wallah, mambo bulbul hapo
Ipo hapa switch moja shekhe. Do.
inafanya
Ni tornado. Sio?
Mashaallah,
Naam, mtazamaji, mambo poa kabisa.
hapo umeitandika torbo Sheikh.
Yami. Hapo mambo poa kabisa.
Boss.
Tuipe kama dakika moja hivi. Yati isage.
Sasa swala shekhe kuhusu dada zetu
Ndio.
zinafika,
Kuhusu dada zetu nazima ili tupate kusikilizwa vizuri.
au sio?
La.
Kuhusu dada zetu inatokea siku zao na wao kwenye Ramadhani manake.
Ndio. Na dharura ya kiki inayotokea katikati ya Ramadhani, hawa vile vile wanaingia katika ile ya tatu, walitakiwa waingie katika ile ya tatu, almuftir as-saim, waweke nia, wasikitike ndani ya nyoyo zao.
Naam, naam. Ewa. Ewa. Asaim.
Yani mwanamke leo asifurahie kwamba alhamdulillah, alhamdulillah zimenijia siku zangu.
Naam. Siku zangu.
Ni ibada.
Wallah.
Yeye katika hali hiyo yupo katika ibada ya kifitra, Allah ndio kajalia awe hivyo.
Naam.
Lakini pia mwanamke katika hali kama hii aweke nia kwamba mimi ningeendelea kufunga, ningeendelea kusoma Qur'an, ningeendelea na ibada mbalimbali ambazo zimezuiliwa na hali yangu ya kike.
Kusoma. Naam. Naam. Lakini ziko adhkari anaweza kazileta.
Tupe Sheikh.
Ziko adhkari anaweza ambazo adhkari sio kusoma Qur'ani tu.
Na ndio
Ziko adhkari
ambazo sio Qur'an.
za asubuhi, za mchana na adhkari baina time.
Ndio.
Unaweza mtu anaweza hata akakaa kama ile time ya sala ile akakaa kama yeye nia yake kusali, lakini analeta adhkari tu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Na kule msala. Bal anaweza kuwa katika wakati wa qiyam yupo ameamka Sheikh.
Hii inawezekana. Naam.
Yani yeye achague wakati hasatan athuluth al-akhir min al-layl, atandike msala wake, akae pale.
Min al-layl.
Hatusemi kwamba asome Qur'ani, hapana, akae amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, al-istighfari wa bil ashari hum yastaghfirun.
Hum yastaghfirun.
Ni wakati wa kuleta istighfari, na ndio wakati Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi, hasatan na sisi tupo katika mwezi mtukufu Ramadhani, hilo linakuwa auqa, linakuwa na athari kubwa zaidi kwa wanawake.
Naam.
Kwa hiyo dada zetu walizingatia sana ile kwamba wakiwa katika hali zao za roho, ikiwa ni hedhi au nifasi, usifurahie, itikia wito wa Allah katika ibada nyingine ambazo utaweza kuzifanya katika hali hiyo ambayo uliona. Akhwan Aziz, naona kama juisi yetu hadi sasa itakuwa takriban kama itakuwa tayari.
Naam Sheikh. Iko tayari.
Naam.
Mambo bul bul.
Mambo mazuri. Leta jagi letu. Leta jagi letu.
Mambo bul bul.
Leta jagi letu akhi Abdul Aziz. Bulbul sana cha. Onje. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Sasa mpendwa mtazamaji, hapa tutaisogeza kabisa mbele ili mtazamaji apate kuiona juisi yetu. Anapata leo juisi na mawaidha.
Juzi na mawaidha.
Na hii ndio juisi yetu mtazamaji, inakwenda hivi. Naam. Naam.
Allahu akbar.
Naam. Allah atupe juisi za peponi Sheikh wetu Abdul Aziz.
Amin, Allahumma amin. Allahumma amin.
Na jagi letu basi basi tu hii ni dunia tu Sheikh.
Allahumma amin. Juisi za kule Sheikh hazifanani za huku. Hizi ni picha tu. Hizi ni picha tu.
Sasa nitakutilia
Sheikh, hizi glasi Sheikh, unanifahamu vile? Sio kama zile za kule.
leo, tunazisilimisha leo.
Allahu akbar.
Ashhadu.
La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Hey, alafu niambie hapa Sheikh, hiyo tende imekuwa pahala pa sukari au hapana?
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hizi glasi tumesema nini?
Bismillah.
Tumezisilimisha.
Hizi tayari zishaingia Uislamu. Bismillah.
Bismillah, bismillah. Niambie ya Abdul Aziz. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ndugu yangu, juisi tena juisi pamoja na mawaidha.
Allahu akbar. Juisi ya moyo na juisi ya tumbo.
Hii ni moja katika faida ya Ramadhani.
Naam. Ndio.
Lakini hivyo hivyo yoyote yule anaipika, yoyote yule anaitengeneza vyakula au juisi au yoyote, na yeye anatengeneza, awe yuko kwenye dhikr, kwenye tasbih, kwenye istighfar,
Ndio. Ndio. Naam, naam. Unakoroga subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah.
zote zile zinaingia, zile zote zinaingia kwenye juice, na halafu athari yake inamfikia yule atakayekunywa juice hii.
Naam. Naam, naam.
Kama mimi sasa hivi Sheikh Rashid hapa kashaisomea Sheikh, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Usisahau kusema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio, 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 ndio. Bismillah. Allahu akbar.
Allahu Akbar. Sheikh, mambo bulbul.
Mambo bulu Allahu akbar.
Hii bila sukari Sheikh, hapo ni tende tu.
Humu kuna nini shekhe? Hapa ni tende tu. Tende tu. Unahitaji ni sukari shekhe?
Allahu Akbar, tende tu tena, hiyo tende ndio sukari ilikuwa fresh.
Na nakwambia yes, nasema tupe faida moja katika faida za passion shekhe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana Sheikh. Naam, faida za passion ziko
Leta Mr. Muone huyo jamaa anasema nini?
faida ni nyingi.
Naam.
Hapa anasema faida ya passion. Naam, kwenye passion unapata vitamin G, vitamin C, sawa.
Vitamin C. C. Yeah, naam.
Hivyo hivyo ambayo hiyo yenyewe inasaidia kwenye nini inaitwa ngozi, kufungua ngozi, inaboresha ngozi.
Mashallah. Inaboresha afya ya ngozi tuseme,
Naam. Halafu hivyo hivyo ghania bil alyaf, زين, masdar jayyid li mudadat al-aksada.
Naam, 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 naam. Mashallah, antioxidant.
Naam.
Naam, ndio mzuri kabisa.
Halafu kuna maadini nyingi ambayo kama hadid,
Madini mengi.
magnesium, potassium, زين, inasaidia sihat jihaz al-hadhmi, mambo imsak,
Na magnesium, potassium. Naam, yani ya chakula, mambo ya choo kigumu inasaidia.
hivyo hivyo sihat al-qolon, inasafisha qolon.
Naam. Afya ya kolon vile vile.
Ewa, daam jihaz al-manaa, mukafahat al-adwa,
Nini inaitwa ile kinga ya mwili vile vile inaboresha. Passion hiyo.
صحة القلب والأوعية الدموية،
Afya ya moyo, afya ya moyo mpendwa mtazamaji.
تعزيز صحة العينين،
Allahu akbar. Macho vile vile inazidi kwa kiafya, inakupa ubora katika masuala haya.
تحسين جودة النوم.
Allah, vile vile usingizi mnono unaopata kupitia passion.
Kwa hiyo mashallah faida nyingi, faida nyingi.
Hiyo ni faida, hizo ni faida nyingi, lakini tumekupa leo mpendwa mtazamaji faida za
Passion
leo, faida za passion tu. Lakini pia nafikiri pamoja na yote haya tumepata mawaidha yalikuwa makubwa kabisa mpendwa mtazamaji, ambayo yanahusiana na wafungaji watatu.
watatu,
Juisi tumejua namna ya kutengeneza, lakini pia wafungaji ni watatu: aliyefunga na akafunga, aliyefunga na akafungua, na aliyefungua akafunga.
wafungaji watatu. Naam, na aliyefungua akafunga.
Jazakallah khaira kwa aziz.
Barakallahu fik shekhi, hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Mkono kwa mkono. Hadi honi.
Asante.